Kutokea Constantine hapa nipo katika uwanja wa Shahid Mamlui na hapa nipo na mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu akitizama hapa kile ambacho kinaendelea chini ya kocha Fadlu Davids na kikosi cha Simba hapa Constantine, Algeria. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante sana.
Toka mmefika hapa, mwenendo wa timu na uhakika wa kufanya vizuri katika mchezo huu hususan baada ya kuona namna ambavyo kocha amekuwa akimpa meneja taarifa na meneja akikufikishia wewe, na leo upo kwenye field kabisa, nini kinaendelea hapa?
Kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumesafiri salama licha ya kuwa ni safari ndefu ambayo ilichukua masaa kadhaa. Tumewasili tukiwa salama, wachezaji wote wako katika hali nzuri na wameanza kufanya mazoezi mepesi jana na leo wanaendelea tena na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao tunatarajia kuwa siku ya Jumapili. Mpaka kufikia sasa hivi hakuna taarifa yoyote ya majeruhi au kuwa kuna aina yoyote ya mapungufu. Tunashukuru kwamba tumepata mapokezi mazuri, lakini hata hivyo tunatoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa ubalozi wa Tanzania hapa nchini Algeria ambao tumekuwa nao tangu tumefika na tulivyowasili, lakini taasisi zingine za serikali ambazo zilitanguliza watu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata usaidizi wa kutosha. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, na ninyi wenzetu ambao mmekuja kwa ajili ya habari pia mmekuwa ni mchango mzuri katika kusimamia na kuhakikisha kwamba tunapata taarifa zinazohusu namna ya kuweza kujilinda, kwa sababu ukiwa ugenini lazima mjilinde ili msipate aina yoyote ya hujuma, lakini wachezaji wawe katika hali ya mazingira mazuri yatakayowafanya wajiamini na kupata matokeo mazuri katika mchezo husika.
Hali ni shwari kwenye upande wa uongozi, lakini pia msafara ambao uko hapa, hali ni shwari kwa wachezaji na uwezekano wa mechi hii kuchezwa mpaka sasa kwenu nyinyi Simba Sports Club upo?
Kama nilivyosema awali, hali ni nzuri. Changamoto iliyokuwepo tu ni hali ya hewa, kwa maana kwamba ukilinganisha na kule kwetu hapa hali ni ya baridi sana, kwa maana kwamba tumekuja kutoka kwenye eneo ambalo nyuzi joto 30 na zaidi, hapa tumekuja iko chini ya 10, kwa maana ya 7, 8, 9. Kwa hiyo hali ya baridi ndio inayotupa wasiwasi. Hata hivyo wataalamu wanafanya jitihada za kutengeneza mfumo ambao wachezaji wataadapt kwa haraka ili wasiwe na changamoto hiyo, na pia vipo vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwakinga na hali hiyo ya baridi. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri.
Wana Simba.
Nchi za Kiarabu zimekuwa zina hasa katika mechi hizi za ushindani kwa takriban siku 2 hizi ambazo mmefika, mko hapa, kuna intelijensia yoyote ambayo mmeweza kuichunguza, mmeweza kufikia kuona kuwa kuna hali ambayo inaweza ikawa sio shwari kuelekea siku ya Jumapili kwenye mchezo?
Sisi kwa maana ya Simba Sports Club ni manguli katika mambo hayo. Ndio maana nimekuambia kuna watu ambao walikuja hapa siku 10 kabla, kuna waliokuja wiki moja kabla, kuna waliokuja siku 3 kabla na wengine ambao wamefika hivi sasa. Kwa hiyo hali ni nzuri.
Ugumu kucheza kwenye nchi za Kiarabu huwa mmeshauzoea hivi sasa?
Sio kwenye nchi ya Kiarabu, si popote tunacheza, popote kambi.
Popote kambi. Sawa sawa. Wachezaji sasa, pengine hii figisu, hali ya hewa, pengine vitu vyote mmezungumza nao, mmepata nafasi ya kuzungumza nao chochote nyinyi kama viongozi, ukiachana na benchi la ufundi?
Wachezaji wa Simba ni wengi wana uzoefu wa kutosha na hatuna haja ya kurudia kuwafundisha mambo ambayo wao wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo technical bench pamoja na sisi tunaona kwamba hakuna jambo ambalo linatupa wasiwasi.
Sawa sawa, unawaambia nini wana Simba ambao wako hapa Constantine?
Kwanza tunawashukuru wale ambao tayari wameshafika wakitokea katika miji mingine ya Algeria, Watanzania wote, na tunayo taarifa kwamba wengine watafika hapa kesho siku ya Jumamosi na wengine watafika hapa Jumapili. Tutawapokea na tunawashukuru kwa kuiunga mkono timu yetu, na tunaamini kabisa kwa maandalizi tuliyofanya tutapata matokeo mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante.